Nadhani baada ya tukio la kupambana kupata viongozi ili tulete maendeleo, sasa maendeleo ndo yanaanza kuja. Maendeleo haya hayaletwi na mwenyekiti peke yake wala diwani peke yake bila kushirikiana na uongozi. Sasa baada ya hatua zote kufanyika kwenye eneo hili, hatua inayofuatia ni ujenzi, na ujenzi huo unafanyiwa na halmashauri wenyewe. Kazi yetu sisi ni kusaidia kama kazi ndogo na zingine zitakazojitokeza. Sasa nilimuomba mstahiki meya hapa aje katika eneo langu aweze kushirikiana na wananchi tuweze kufanya uzinduzi wa kufagia eneo letu. Baada ya hapo basi tutamruhusu aondoke, kwa sababu tumepata msiba mkubwa wa mke wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Kwa hiyo saa 7 tutakuwa tuna mazishi. Kwa hiyo ukiangalia huku Bangulo hadi kufika Ilala ni sasa unatoka kule Msanga hadi kwenda Ilala, huku ni mbali sana, na umbali wake unatokana na jiografia ya maeneo yetu. Mstahiki Meya, nadhani ulipokuwa unakuja huku umeziona changamoto zetu. Hii ni moja ya watoto wetu walikuwa wanasoma umbali mrefu kutoka hapa kwenda Pugu Station, na walikuwa wanakumbana sana na changamoto ya mto Msimbazi, lakini na shule ya msingi pia ni tatizo, lakini kwa sababu iliyoanza ni hii na ya msingi itajengwa pia, itajengwa maeneo ya hapa juu mlimani. Lakini wote hao waliopo huku wana shughuli zao kule mjini. Masika ikija huwa hawawezi kutoka, kama unavyoona jiografia ya barabara. Kwa hiyo nitaomba baada ya kuzindua, lakini uondoke pia na changamoto zetu zingine, kwa tupambanie, tuhakikishe tupate barabara angalau moja kwa mwaka huu, basi na baadaye tupate barabara mbili kwenye miaka 5 ambayo tulipewa zamana, basi Bangulo wewe wanaingia na kutoka masaa 24.
Ya Pugu Station, hasa katika eneo hili la Pugu Station la Bangulo. Tumefanya uchaguzi mwaka 2019, tumepata mwenyekiti wa mtaa mpya. Tumefanya uchaguzi mwaka 2020, tumepata mheshimiwa diwani mpya. Timu hii tangu tulipoingia katika vikao, kilio chao kikubwa ni kuona kwamba katika eneo hili linapata maendeleo katika maeneo tofauti tofauti, katika eneo la afya, katika eneo la miundombinu. Miundombinu nikizungumza ina wigo mpana, miundombinu ya majengo kwa maana majengo ya kiserikali, miundombinu ya barabara na mambo mengineyo kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo mapambano yao hayo tangu walivyoingia katika vikao yamekuwa makubwa mno, lakini mapambano haya sasa yalikuwa yakieleweka, na niwahakikishie walikuwa wahamasishaji vizuri, na wanapowasilisha hoja zao zilikuwa zinatuvutia sisi viongozi pamoja na watendaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Niwatoe mashaka, 2019 mwenyekiti mliomchagua mkufanya makosa. 2020 mheshimiwa diwani huyu mnayemuona, sisi kule tunamwita diwani bingwa katika baraza la madiwani.
Kabisa.
Anaposimama Shabani kuzungumzia masuala yanayomuhusu kata yake, kwanza baraza zima linakaa kimya, maneno yanatuingia, tunamuelewa, na mwisho wa siku maazimio lazima tufanye jambo kuhusiana na kata hii ya Bangulo kwa namna ya uwasilishwaji uliowasilishwa na mheshimiwa diwani katika kikao cha baraza la madiwani.
Sana sana sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, hiki kinachofanyika leo akijaja tu kama uyoga, kimekuja kwa mipango, kimekuja kwa watu kupaza sauti. Huu ni utekelezaji wa ilani, na nimefarijika sana leo kumuona msimamizi wa ilani katika kata hii ya Pugu Station, tuko naye. Makofi na vigelegele kwake. Ndugu zangu, sisi viongozi siku zote ni kuongoza njia, na niwahakikishie mnao watu wa kuongoza njia katika eneo hili.
Sana.
Mwenyekiti wa mtaa, mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, anatimiza wajibu wake. Sisi kama viongozi, kwa maana mimi na mstahiki meya, tumekuwa tukizunguka katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Katika kuzunguka huko huwa tunaangalia changamoto, lakini na kupata maoni ya waheshimiwa madiwani juu ya mambo yanavyokwenda katika kata zao. Kusema ukweli kabisa bila kufichika, maoni tunayopata kutoka katika kata hii, kwa maana mwakilishi wenu mheshimiwa diwani, Ni maoni ambayo yanaonyesha kabisa dira ya kimaendeleo katika hii kata, na niwahakikishie katika kipindi hiki cha miaka 5 yale yote ambayo diwani ameahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi kama viongozi wa halmashauri tutasimamia na tutatoa maelekezo kwa wenzetu watendaji na mkurugenzi kuhakikisha yanafanyika.